Nitarudi nyumbani lini? Inabidi tusubiri kidogo, tushauriane na viongozi wenzangu na tushauriane na Mama Samia Suluhu Hassan. Katika viongozi wote wa CCM waliopo madarakani tangu mwaka 2015, Mama Samia Suluhu Hassan ni kiongozi wa CCM pekee aliyekuja kuniona hospitali na Nairobi alipokuja Novemba ile ya 2017 kuja kuhudhuria kuapishwa kwa Rais Uhuru Kenyatta. Alikuja kuniona hospitalini. Na Mama Samia Suluhu Hassan na mimi tulifanya kazi kwa karibu sana kwenye kamati ya Katiba, Sheria na Utawala miaka ile nikiwa bungeni na yeye akiwa waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais akishughulikia masuala ya muungano, na mimi nilikuwa waziri kivuli wa katiba na sheria, na masuala ya muungano yalikuwa yanaangukia kwenye remit yangu. Kwa hiyo ni mtu ambaye ninamfahamu, tumefanya kazi kwa pamoja, ninamfahamu ni mtu mpole. Certainly naweza nikasema certainly Mama Samia Suluhu Hassan hatakuwa kama Rais Magufuli, lakini tutashauriana naye, tutamwandikia barua, nitampigia simu, nasubiri akamilishe, nafikiri atakuwa busy sana. Akishatulia kidogo nitampigia simu ili kuzungumza naye, kumpa hongera kwa kuwa rais wa sita wa Jamhuri ya Tanzania, na nitampa encouragement, nitamtia moyo na nitamwambia kwamba Tanzania tunayoihitaji chini ya uongozi wake. Alafu tutaendelea na mjadala wetu, lakini naomba na mimi nichukue fursa hii kuwakaribisheni katika kipindi chetu cha kila Ijumaa saa na wakati kama huu, mahali popote mlipo. Jumaa mbili zilizopita tarehe 19 ya Machi, nchi yetu imefanya historia, na historia yake ni kwamba kwa mara ya kwanza katika historia ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tuna Rais wa Jamhuri ya Muungano, mkuu wa nchi na serikali, na amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama ambaye ni mwanamke, Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo tarehe 19 Machi ni tarehe ya kihistoria. Mama Suluhu Hassan sio tu anakuwa rais wa kwanza mwanamke katika nchi yetu, lakini vile vile anakuwa rais wa kwanza ambaye anachukua madaraka ya rais wa Jamhuri ya Muungano baada ya kifo cha rais aliyekuwa anashikilia madaraka hayo. Kwa Rais Samia Suluhu Hassan amepokea kiti cha rais kutokana na hicho ambacho tunakifahamu, kifo cha aliyekuwa rais wa tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, marehemu John Pombe Magufuli. Kutokana na kuchukua nafasi madaraka ya rais kutoka kwa aliyekuwa Rais Magufuli, kwa kiasi kikubwa Mama Samia Suluhu Hassan anarithi serikali na vyombo vyake na watendaji wake. Kwa kiasi kikubwa anarithi serikali iliyotengenezwa katika sura ya John Pombe Magufuli. Ni jukumu la rais mpya Samia Suluhu Hassan kutuongoza katika kuyashughulikia. Sasa ni masuala ambayo katika Ijumaa ya leo, kipindi chetu cha Cyber Lounge ya leo, tumealika jopo la watu maarufu katika jamii ya Tanzania kutusaidia kutupa mwanga. Sasa Najma amewatambulisha kwa kiasi, naomba na mimi niwatambulishe kwa kiasi vile vile, kwa sababu nafikiri ni muhimu tukafahamu kwa nini tumewaalika hawa wazungumzaji wetu wa leo. Nitaanza na Jenerali Ulimwengu kidogo kwa sababu ambazo nitazitaja hapa. Alafu tutaendelea na mjadala wetu, lakini naomba na mimi nichukue fursa hii kuwakaribisheni katika kipindi chetu cha kila Ijumaa saa na wakati kama huu, mahali popote mlipo. Ijumaa mbili zilizopita, tarehe 19 ya Machi, nchi yetu imefanya historia, na historia yake ni kwamba kwa mara ya kwanza katika historia ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tuna Rais wa Jamhuri ya Muungano, mkuu wa nchi na serikali, na amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama ambaye ni mwanamke, Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo tarehe 19 Machi ni tarehe ya kihistoria. Mama Suluhu Hassan sio tu anakuwa rais wa kwanza mwanamke katika nchi yetu, lakini vile vile anakuwa rais wa kwanza ambaye anachukua madaraka ya rais wa Jamhuri ya Muungano baada ya kifo cha rais aliyekuwa anashikilia madaraka hayo. Kwa Rais Samia Suluhu Hassan amepokea kiti cha rais kutokana na hicho ambacho tunakifahamu, kifo cha aliyekuwa rais wa tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, marehemu John Pombe Magufuli. Kutokana na kuchukua nafasi madaraka ya rais kutoka kwa aliyekuwa Rais Magufuli, kwa kiasi kikubwa Mama Samia Suluhu Hassan anarithi serikali na vyombo vyake na watendaji wake. Kwa kiasi kikubwa anarithi serikali iliyotengenezwa katika sura ya John Pombe Magufuli. Rais Samia Suluhu Hassan anarithi Tanzania ambayo baada ya miaka 5 ya urais wa John Pombe Magufuli, anarithi Tanzania ambayo kisiasa imegawanyika sana. Anarithi Tanzania ambayo kwa miaka 5 tulizoea kuona matumizi makubwa ya nguvu za dola. Tanzania ambayo kwa miaka 5 ilizuia shughuli halali za kisiasa za vyama vya upinzani. Tanzania ambayo anarithi Tanzania ambayo katikati ya ugonjwa wa hatari kama COVID-19, Tanzania ilijitenga na majirani zetu na ilijitenga na dunia katika hii vita dhidi ya COVID-19. Sasa mambo yote hayo sasa ni jukumu la rais mpya Samia Suluhu Hassan kutuongoza katika kuyashughulikia. Sasa ni masuala ambayo katika Ijumaa ya leo, kipindi chetu cha Cyber Lounge ya leo, Tumealika jopo la watu maarufu katika jamii ya Tanzania kutusaidia.